Courses na siri zake. Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans. Courses na siri zake. Umuhimu ya kusoma course ni nini? Ni course gani hapa ulimwengu ambaye ni muhimu zaidi hapa ulimwengu? Tumefanya hii utafiti tukapata ni courses tatu peke yake ndio muhimu ulimwengu nzima, ambaye kama wewe uko kwa miongoni ya wale wenye wamesoma hizi kosi, basi ujue wewe ni mtu maarufu sana ulimwengu, wewe ni mtu muhimu ambaye imeweka maisha ya binadamu safe ama imeweka maisha ya ulimwengu hatarini. Je, uko kwa miongoni ya wale wenye wamesoma kosi nzuri zaidi ambaye inaweka maisha ya ulimwengu safe ama hatarini? Basi jua wewe ni mtu muhimu zaidi hapa ulimwengu. Kosi ya kwanza ni chef, ya pili ni udaktari, ya tatu ni driver. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Hizi ndio courses kubwa sana ulimwengu ambaye imeweka maisha ya binadamu safe ama hatarini. Ya kwanza ni upishi, ya pili ni daktari, ya tatu ni driver. Hizo ndio courses kubwa sana ambaye kama mtoto wako anasoma ama wewe mwenyewe, basi ujue umebeba maisha ya ulimwengu nzima ama umeweka maisha ya ulimwengu hatarini. Courses na siri zake. Kosi ni nini? Na hii ndio top ya education. Hii utafiti tumefanya ili ujue zile siri ambaye zimefichwa kwa akili ya binadamu, lakini hauwezi jua, hauwezi fikiria mpaka fikra zako zifike kwa ile kitu ambaye umeishi nayo na inaweza kusaidia, lakini utakimbilia ingine ambaye iko mbali sana na wewe. Maana ya course ni ile kazi ambaye mtu akimaliza shule ataenda kufundishwa ili afanye. Maana ya course ni zile vitu ambaye Mwenyezi Mungu alikuumba nayo akakupa kama talanta yako. Ukisoma unajua mimi nikimaliza shule nitafanya kazi fulani. Sasa meaning ya course ni ile kazi ambaye utafundishwa. Hii utafiti tumefanya hapa Prado TV ili ujue zaidi kuliko kuishi thoroughly bila kujua zile vitu ambaye inaweza kusaidia kwa maisha yako hapa ulimwengu. By Al Hassan Prado on Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Binadamu ameshapotea sana na wengi wamepotea kwa sababu hawajui zile talent ambaye Mwenyezi Mungu aliwaumba nazo. Wengine wamekosa kwa sababu alienda akasoma course ambayo siyo yake. Ni mbaya kusoma course ambayo siyo rika yako. Inafaa uconfirm wewe ni mtu mwenye anaweza fanya nini, na kujua ile talenti yako ni kuangalia ule mtoto mdogo, ile kitu ama ile mchezo ambaye anapenda akiwa mdogo, ndio uendelee kumpatia nguvu ili akimaliza shule aende afanye vizuri. Ya pili ni ile kitu ambaye mtu anaweza fanya hata bila kusoma. Sasa ukisoma basi utakuwa juu zaidi. Talent ni ile kitu ambaye unaweza fanya vizuri hata bila kufundishwa, unafanya na experience zako ambaye Mwenyezi Mungu amekupa kwa akili yako. Ukifanya hata bila kusoma ikatoka vizuri, basi ukaongeza na elimu, basi itakuwa nzuri zaidi kuliko hapo. Ya tatu ni mbaya kusifu kitu ambaye umetengeneza wewe mwenyewe. Ngoja wengine ndio wakusifie, ndio utafute problem yake na mazuri yake, utengeneze ingine nzuri zaidi kuliko ile. Basi kama ile ambayo ulitengeneza ndio ilikuwa nzuri, watu wakasema ni nzuri, na wewe ukatafuta mabaya yake ukatengeneza ingine zaidi na elimu ambayo umepata kwa shule, basi hii itakuwa nzuri kiasi gani? Tunaongea kuhusu course Ambaye mtu anaweza maliza shule na aende kusoma. Watoto wengi wameshapotea kwa sababu wakimaliza shule wanawekwa kwa kosi ambayo sio za talent zao. Sasa wanasoma kwa sababu mzazi amesema, sponsor amesema, bwanangu amesema, bibi yangu amesema, rafiki yangu amesema, akanilipia karo ili nisome, lakini sio ile kitu ambaye Mwenyezi Mungu alikuumba nayo. Lakini ukisoma ile Mwenyezi Mungu alikuumba nayo, basi utakuwa mbele zaidi. Tunaongea kuhusu talent ama course ambaye mtu anaweza soma ile yake zaidi. Wakati tulienda kugraduate siku ambaye tulikuwa tunasoma psychologist, human resource, tuliletewa mtihani, lakini kati ya hizi mtihani ilikuwa na questions mbili tu ambaye zilibeba questions kubwa zaidi hapa ulimwengu. Lakini sisi tutaongea kwa ile questions ya kwanza, ile question ya kwanza ndio tutaongelea leo ili usirepuke. Question ilikuwa inaongea kuhusu ni course gani hapa ulimwengu ambaye ni muhimu zaidi, ambaye mtu akisoma basi huyo mtu atakuwa mtu wa maajabu zaidi ulimwengu nzima. Wewe kama binadamu mwenye ananipata sahi kwenye YouTube hapa, basi kwa skrini yako ama kwa simu yako, wewe unaweza sema ni course gani ambaye ni muhimu hapa ulimwengu. Lakini majibu zilikuwa tatu. Ulimwengu nzima course ambaye imeshinda kila kosi yoyote, ambaye imebuild ulimwengu, binadamu akaishi vizuri bila kelele, bila problem yoyote, basi ni course tatu peke yake, ambaye kama wewe uko kwa miongoni ya wale wenye wako na hii course, basi wewe ni mtu maarufu zaidi ulimwengu, na ufanye bidii ili uende ufanye hii course, upate kusaidika, upate maisha mazuri na famili wako hapa ulimwengu. Basi kosi ya kwanza ni chef. Upishi ndio kosi kubwa zaidi hapa ulimwengu, kwa sababu kila mtu anakula na tunaishi ili tukule. Tunafanya kazi zozote ili tupate pesa ya kununua chakula. Kwa hivyo kosi ya upishi ndio muhimu ulimwengu nzima, na hii ndio kosi ambaye kama mtoto wako anasoma, jue huyo mtoto wako amebeba maisha ya ulimwengu nzima. Kosi ya kwanza ni upishi ama chef. Basi kosi ya pili ni udaktari. Dokta ni mtu muhimu zaidi ulimwengu, kwa sababu hata ukikula chakula ambayo iko na poison, basi daktari ndio atakushika na atakupatia dawa ili uendelee kukua na maisha yako. So kosi ya pili ulimwengu nzima ni udaktari. Ni kosi ambaye mtoto wako akisoma, basi ujue huyo mtoto wako amebeba maisha ya ulimwengu nzima. Kosi ya tatu ni ile ambaye hata huwezi jua kama ni muhimu, lakini ndio muhimu ulimwengu nzima, ni driver. Driver, naongea kuhusu driver, hata iwe pilot, hata iwe ya baiskeli, hata iwe ya pikipiki, ya nini, zote ni driver. Driver ni ule mtu mwenye anaendesha kitu ambaye imebeba maisha ya watu wengi. Basi kama mtoto wako anasoma kosi ya driving, ujue huyo amebeba maisha ya ulimwengu nzima, kwa sababu akibeba watu hata usiku ako juu ya angani huko juu na ako ndani ya ndege, na yeye ndio wale watu wote wamebelieve kwake watafika salama. Hata kama ni barabara umetoka Mombasa ukienda Arusha ama Nairobi ama Kisumu, ujue umebebwa na driver, na unajua driver ni mtu mwenye akili yake iko sharp, anajua zile vitu ambaye inafaa kufuatwa pale barabarani. Kwa hivyo kama mtoto wako anasoma driving, ujue huyo ni mtoto maarufu zaidi ulimwengu, amebeba maisha ya ulimwengu nzima. Hizo kosi tatu ndio kosi muhimu hapa ulimwengu, hakuna kosi ingine. Hizo zingine ni zile ambaye tunaweza pata nayo risk, lakini hizi ni zile kosi ambaye imebeba maisha ya binadamu. Wengine walisema walimu ndio muhimu kwa sababu mwalimu ndiye anafundisha hizi vitu zote. Umwalimu sio kosi muhimu zaidi kwa sababu mwalimu anafundisha mtoto mwenye amemshinda na nyota. Hii utafiti tumefanya hapa Prado TV ili ujue zile siri ambaye zimefichwa chini na Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake ili ujue. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.